Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, habari kubwa ameandika mchezo mchafu watikisa CCM. Unaambiwa ni mnyukano watiania ubunge, wakilishi warindima sana, lakini pia rushwa yatajwa kutumika, wapo watiania hewa, lakini pia unaambiwa kusindikiza vigogo, yani watiania hewa, mtu kachukua fomu lakini ametia nia kama ni hewa tu kwa ajili ya kusindikiza kigogo. CCM yashtukia mchezo mzima. CCM yashtukia mchezo mzima. Na hapa kuna Amisi Mbeto anasema utakuta mtu anamshawishi akachukue fomu, anamlipa fedha, anamshawishi mtu asiye na sifa ili kutengeneza watu kivuli. Anajua akiingia nao kwenye ushindani lazima yeye ndiye atapewa. Na yani haba tuachane nayo, imeeleweka habari hii bwana. Huo ndio mchezo mchafu ambao unatikisa huko CCM. Lakini pia ni kikao kazi kuagana, ni Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ikulu Chamwino jijini Dodoma siku ya jana, ambapo kikao hicho ni cha mwisho kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu 2025 Oktoba mapema kabisa. Na kuna habari hapa unaambiwa sura mbili kujiuzuru kwa Balozi Polepole. Sura mbili kujiuzuru kwa Balozi Polepole. Na tutamatishe gazeti Mwananchi kwa habari iliandikwa aliyekopa shilingi 150,000 adaiwa shilingi milioni 62.1. Umekopa 150,000 lakini deni lake ni milioni 62.1. Bila shaka hawa ni walimu wanaokopa. Nikusomee kwa muktasari, wanasema walimu wastaafu waliopo kazini wamebainika kuwa waathirika wakuu wa mikopo umiza inayotolewa na watu binafsi na makampuni ya ukopeshaji zenye riba kubwa isiyoeleweka, lakini mbali zaidi, huku wengi wao wakikopeshwa bila hata kuwa na mkataba halali. Baadhi ya walimu hao wamejikuta wakikata fedha na kuanza kulia vilio visivyokuwa na mwisho. Ni habari katika ukurasa wa 12. Umekopa 150,000 unadaiwa milioni 62.1. Tutamatishe gazeti la Mwananchi kwa habari inayosema nyama za pua, ugonjwa unaoathiri watoto kimya kimya. Nyama za pua, ugonjwa unaoathiri watoto kimya kimya. Hivyo mzazi unapokuwa na mwanao jaribu kumchungulia katika baadhi ya sehemu za mwili wake, uweze kumchunguza, kute nyama za pua zimetokea then wewe hujui. Tukiweka kando gazeti la Mwananchi na sasa tutizame Habari Leo ambalo natutamatishia kurasa za magazeti kwa siku ya leo.